Nakurupuka tu.
Global Jamii hii leo tupo na Aisha Yohana mwenye umri wa miaka 46, ni mama ambaye amekutwa na tatizo la ini kufeli, kwa hivyo anaishi kwa kujichoma sindano 8 kwa siku, na hizo sindano anajichoma yeye mwenyewe, kwa maana ya kuwa asubuhi anajichoma 4 na usiku anajichoma 4 ili aweze kulala, kwa sababu maumivu ambayo anakutana nayo ni makali zaidi. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana. Mama, pole sana na matatizo.
Shapo.
Pengine tatizo hili unaweza ukawaelezea kiufupi tu ilikuwaje mpaka ukagundulika hospitali kwamba una shida ya ini kufeli?
Tatizo lilikuwa tumbo linasumbua sana. Sasa katika kuhangaika mahospitali, kila mtu unapoenda mara huyu anakuambia una uvimbe, mara huyu anakuambia una uchafu katika uzazi, unafanyiwa usafi, lakini hali iko pale pale. Hasa hali ikazidi, nikapelekwa Mwananyamala, nikalazwa, ndio wakaniambia nirudi niende Mloganzila Muhimbili. Kule ndo waliponenda kunipima wakaniambia kama ini langu limefeli.
Na hospitali wamekuambia pengine chanzo chake kilikuwa ni nini hasa?
Chanzo cha kufeli ini, wao wameniambia tu kama ini lako limefeli, lilikuwa limezungukwa sana na mafuta. Ndio walichoniambia, ndio sababu. Wakasema na uzito ulikuwa umezidi sana.
Mara nyingi mgonjwa akiumwa anachomwa sindano na daktari. Wewe unawezaje kujichoma mwenyewe sindano 8 kwa siku?
Najichoma mwenyewe kutokana na maumivu makali. Kwa hiyo yani nashindwa kuvumilia. Na bora ningekuwa nachoma moja, lakini ukichukua sindano moja nikichoma, yani ni bora hata niache kuliko kuchoma sindano moja. Na ndo nachoma sindano 4 asubuhi. Hapa napoongea na wewe nimeshachoma sindano 4 na ndo mpaka nimekuwa na uwezo wa kutoka hapa nje. Na usiku ikifika nachoma tena sindano 4. Kwa hiyo hamna daktari anayeweza kukuchoma wewe sindano 4. Kwa hiyo naamua mwenyewe kujichoma mwenyewe, kama kujizuru nijizuru mwenyewe kuliko kumpa mtu kesi. Ndio hivyo.
Lakini huo si ni utaratibu ambao umepewa hospitali, au mwenyewe tu uliandikiwa labda 2, alafu wewe mwenyewe tu ukaona kwamba hizi 2 hazinitoshi, ngoja niongeze?
Kwa kuambiwa kutumia hizo tramadol nilikuwa nimeandikiwa kwa asubuhi ni moja mpaka masaa 12 tena moja. Lakini kwa vile maumivu ni makali sana, hata nikichoma moja hata kwa kutwa mara tatu maumivu hayapoi.
Aha, kwa maana ya kwamba mwenyewe ndio umejiongezea nyingine 3. Hospitali ulikwambia ujichome 2 kwa siku, asubuhi moja, jioni moja.
Ndio.
Sasa uhisi kama unajidhuru zaidi?
Sasa nitafanyaje mwanangu? Nimeshindwa kuvumilia. Najua kama najizuru lakini nashindwa kuvumilia maumivu makali sana. Yaani mwili unakakamaa, hata uwezo mimi wa kuinuka hapa pote padogo mimi nahangaika tu. Mwili unakakamaa, yani unanikakamaa mwili, misuli yote inakaza ya mwili wote. Yaani sijui nielezeje. Hata anaponianza mwenyewe nashindwa nielezeje, sielewi. Lakini nitapochoma hizo sindano 4 kama dakika 15 basi mimi nishakuwa mwili umelegea na kwa afadhali. Hata uwezo wa kuongea na mtu nakuwa nao.
Kwa hivyo mama, usipojichoma sindano unakuwa katika mazingira gani hasa? Pengine kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi.
Nakuwa na mazingira magumu sana. Tena mazingira magumu sana. Yaani hata kukusimulia nashindwa. Yaani kama laiti ukisema ndo unakuja unanikuta kwenye mazingira nayo kuwepo. Mungu ndo anayejua. Mazingira magumu sana, naumia sana. Nashindwa kufanya hata kuinuka hivi nashindwa. Kukaa hivi kitako nashindwa. Hiyo kulala naumia, kila ninapoweka ubavu naumia kwa maumivu ninayoyaona. Yaani sielewi na sijui hata nifanyeje mpaka nikae sawa.
Ndio maana naamua bora tu nipate sindano nijichome hivyo hivyo hizo nne kusudi mwili upoe ulegee yani. Sababu unakaza. Unakaza mwili yani misuli mpaka yani sijui nieleze mpaka nyama zote zinakaza hizi. Kama mtu yani alokuwa amevimba afu amewamba kabisa yani inakuwa yani kakamaa ndio inavyokuwa.
Ili tatizo lilianzaje? Ulianza kujisikia kitu gani hasa kinauma mpaka ulivyoenda hospitali wakakwambia mama ili ini limefeli?
Mimi tatizo tumbo.
Tumbo ndo lilianza kuuma.
Tumbo lilikuwa linauma. Mara nyingine naweza nikawa ubavu hapa nikawa ni kunawaka moto kama kuna vidonda. Yaani ndio hivyo ni dalili zenyewe ndio zilivyokuwa zimeanza.
Sawa, sasa hivi unaishi na hizi sindano 8 ambapo hospitali walikwambia sindano 2 wewe umejiongezea kutokana na maumivu ambayo unayapata. Walikuambia ni kitu gani hasa kifanyike ili upone moja kwa moja na sio kuishi kwa sindano?
Yaani kilichonieleza mimi kupona, kwanza waliniambia nisile vyakula vigumu. Yaani ninywe uji na ndizi za hizi za mtolizi, kwa sababu nisilipe kazi ni kufanya kazi, kwa sababu nikisema labda nakula ugali au nakula wali, yani ndo napata maumivu makali sana, kwa sababu haliwezi kufanya kazi inavyotakiwa.
Una watoto wangapi?
Wawili
Wako wapi?
wapo shule.
Sawa, kwa hivyo mama, ni kitu gani hasa ambacho unakihitaji kutoka kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Yani shida yangu kubwa nilikuwa naomba msaada wao. Hasa mimi nilikuwa naomba bima ya afya, kwa sababu nikipata bima naenda hospitali kokote naenda kupata vipimo. Lakini hapa nilipo nashindwa, nakatisha hadi kliniki ya kwenda kuchekiwa nashindwa, kwa sababu hali yangu uwezo wa kuipata 20,000 kwa siku bado watu hamjala, mtihani.
Mimi maarufu naitwa Bwana Rajabu Mohamed Mbena, niko Manzese hapa Midizini, karibu na makaburi ya watoto maarufu. Ndio ambaye mimi ndio mume wake Aisha Yohana, huyu mgonjwa aliyojieleza hapo kabla yangu, basi mimi ndio mume wake.
Baba, pengine unaweza ukatupa historia kidogo, pengine mpaka sasa hivi mna muda gani na tatizo hili la Aisha lilianzaje?
Kwa kweli tatizo lake limeanza muda mrefu, takribani miaka 4 sasa toka tulivyoanza ambaye kumpeleka hospitalini mpaka tunagundua kwamba ana tatizo la ini, tukafikishwa huko Mloganzila hospitali ya Muhimbili. Kule ndio akagundua kwamba tatizo lake kwamba ni ini limefeli. Na toka walivyogundua kwamba ini limefeli, tuna mwaka wa 4 sasa, na yeye mgonjwa huyu anaishi kwa kutumia sindano anatumia sindano ya Tramadol kutokana na maumivu makali yanayosikia mwilini mwake. Na hizi sindano moja ni shilingi 2000. Asubuhi anatumia 4 na usiku anatumia 4. Ndio hivyo apate usingizi kwa kulala. Hiyo ndio hali yake ilivyo.
Nataka kufahamu mazingira ya asipotumia sindano inakuwaje, kwa sababu umesema anachoma sindano ili aweze kulala, kwa maana ya kuwa asipochoma inakuwaje?
Kwa kweli asipochoma sindano, kama ni asubuhi yake, kama hakuchoma sindano, yani hawezi kula kitu chochote, hata ukimpa kitu gani kwamba hawezi wakala, na hadi itapelekea kwamba sasa mumpeleke hospitalini ili kutokana na hali yake jinsi inavyobadilika. Lazima mumpeleke Muhimbili ili wakamwangalie nini zaidi. Na tutapofika kule, wanachokifanya wao kwamba kuanza kumpima tena upya ili kuangalia kwamba labda henda ikawa ini limezidiwa na kitu gani zaidi kwa maumivu jinsi anavyoyasikia. Sasa pale ndio kunakuwa na mtihani, kwa sababu kipimo chake kinakwenda kwamba 150,000, na wampime moyo na wampime figo. Kwa hivyo mnapofika Muhimbili kwamba kwa hali aliyokuwa nayo, Jinsi mnavyompeleka kwamba lazima wampime pale vipimo vote, pamoja wameshagundua kwamba ni ini, lakini kutokana na hali yake inatisha kwamba lazima wampime tena upya.
Huwa anakuwa katika mazingira gani?
Anakuwa na mazingira kwamba anapiga kelele, hasa mazingira yake yanakuwa magumu kwamba anapiga kelele, kwamba yale maumivu yanakuwa yanazidi, kwamba anapiga kelele kutwa nzima, anagaragara tu anapiga kelele.
Na hapo anakuwa hawezi kabisa kujisaidia chochote yeye mwenyewe.
Hapo kwa kweli hawezi chochote, yeye ni kupiga kelele tu, hawezi chochote.
Nataka kufahamu, umesema kwamba kwa siku anajichoma sindano 8, asubuhi 4 na jioni 4. Hizi ni sindano ambazo ameandikiwa hospitali au imekuwaje?
Hizi sindano kule hospitali ya Muhimbili aliandikiwa kwamba asubuhi anachoma sindano moja, na hata tukaenda kule wakimwona kwamba amezidiwa walikuwa wanamchoma sindano moja, na ndio hivyo wazungumza naye kwa kumhoji kutokana na tarehe yake ya kliniki. Lakini sasa vile vile kwamba sindano moja inakuwa haimsaidii yeye mgonjwa, kwamba ananunua dukani sindano anatuma mtu ambaye anajiongezea zile sindano. Na hata hospitalini tukajieleza kutokana na hali yake mgonjwa kwamba anachoma sindano 4 asubuhi, 4 jioni. Na wao kwa kweli hawakuruhusu kwamba achome sindano 4, ili kutokana na maumivu yeye mwenyewe anavyojisikia ndo akaamua kwamba tu ajichome. Lakini hospitali hawajaturuhusu kwamba achome sindano 4 asubuhi, sindano 4 ni jioni, ili kwa maumivu anayoyasikia ndio kwamba yeye mwenyewe ameamua kwamba ili apate kula na ili apate usingizi kulala, basi lazima ajichome sindano 4 asubuhi, sindano 4 na jioni. Na sindano moja ni shilingi 2000. Kwa hivyo tuna kazi kubwa. Muda mwingine kwamba mimi naombaomba kwa sababu sijaajiriwa, sina kazi ya kuajiriwa. Kwa hivyo kazi zangu ni kazi binafsi. Kwa hivyo tunaombaomba kwa watu kwamba tunapopata msaada na yeye kwamba ndio anapata hizo sindano. Ndio hali yetu kwamba jinsi ilivyokuwa sasa hivi.
Kwa hivyo anatakiwa kurudi kliniki kila baada ya muda gani?
Kliniki yake tumeandikiwa kwamba kila baada ya mwezi, kwamba kumpeleka Mloganzila kule. Sasa kuna gharama ya gari ya usafiri mpaka kule Mloganzila kwamba kwenda shilingi 30,000 kutoka Manzese na kurudi shilingi 30,000. Sasa muda mwingine huwa inanishinda ile gharama ya kuchukua usafiri wa gari kwa sababu hawezi kupanda daladala. Mgonjwa huyu hawezi kupanda daladala, lazima umkodie gari kutokana na hali yake ilivyokuwa, kwenda shilingi 30,000. Kwa hivyo sasa pale muda mwingine inafika tarehe ya kliniki imekuwa kwamba sina, na watu sasa hivi hali imekuwa ni ya uchumi, hali imekuwa ni mbaya. Kwa hivyo hata watu wengine wa misaada huwa mara nyingine kwamba tunakosa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.